Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumatano ya tarehe 22 mwezi wa 9 2021, juma la 25 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Ezra sura ya 9 aya 5 mpaka ya 9. Wakati wa sadaka ya jioni, mimi Ezra niliinuka baada ya kunyenyekea kwangu, nguo yangu na joo yangu zimelaluliwa. Nikaanguka magotini, nikakunjua mikono yangu mbele za Bwana Mungu wangu, nikasema: E Mungu wangu, nimetahayari, naona haya kuinua uso wangu mbele zako, Mungu wangu, kwa maana maovu yetu ni mengi, hata yamefika juu ya vichwa vyetu, na hatia yetu imeongezeka na kufika mbinguni. Tangu siku za baba zetu tumekuwa na hatia kupita kiasi hata leo. Na kwa sababu ya maovu yetu, sisi na wafalme wetu na makuhani wetu tumetiwa katika mikono ya wafalme wa nchi hizi. Tumepigwa kwa upanga, tumechukuliwa mateka, tumenyang'anywa mali zetu. Tumetiwa haya nyuso zetu kama hivi leo. Na sasa kwa muda kidogo tumeenemeshwa na Bwana Mungu wetu, hata akatuachia mabaki yaokoke, akatupa msumari katika mahali pake patakatifu. Mungu wetu atutie nuru machoni mwetu, tuburudike kidogo katika kufungwa kwetu. Maana sisi tu watumwa, lakini Mungu wetu hakutuacha katika utumwa wetu, bali ametufikirizia rehema zake mbele ya wafalme wa Uajemi, ili kutuburudisha, tuisimamishe nyumba ya Mungu wetu na kuitengeneza palipobomoka, utupe ukuta katika Yuda na Yerusalemu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Amehimidiwa Mungu aishiye milele. Bwana hurudi na kurehemu tena, hushusha hata kuzimu na kuinua tena, wala hakuna awezaye kujiepusha na mkono wake. Kiitikio: Amehimidiwa Mungu aishiye milele. Yeye ambaye ametutawanya katikati yao, huko huko utangazeni ukuu wake, kwa kuwa yeye ndiye Bwana wetu, naye Mungu yu Baba yetu milele. Kiitikio: Amehimidiwa Mungu aishiye milele. Angalieni atakavyowatendea, mshukuruni kwa vinywa vyenu. Muhimidini Bwana mwenye haki, mkuzeni mfalme wa milele. Kiitikio: Amehimidiwa Mungu aishiye milele. Katika nchi ya kufungwa kwangu namshukuru, na wahubiri taifa la wakosaji nguvu zake na enzi yake. Kiitikio: Amehimidiwa Mungu aishiye milele. Enyi wakosaji, geukeni mkatende haki mbele zake. Nani ajuaye kama atawakubali na kuwarehemu? Kiitikio: Amehimidiwa Mungu aishiye milele. Injili inatoka Luka sura ya 9 aya ya kwanza mpaka ya 6. Yesu aliwaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza magonjwa. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Na nyumba yoyote mtakayoingia, kaeni humo, tokeni humo. Na wale wasiowakaribisha, mtokapo katika mji huo, Yakung'uteni hata mavumbi ya miguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao. Wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Injili ya Bwana. Mtakatifu Toma wa Villanova, askofu, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.